Basitsa balombanga bandu baba madaktari, baba bechitsi, baba maprofesa, bakhutsirwe libukana lyeru lyosi. Musheritsa mulira lya Yesu mirembe. Bandu, uyu ne shetani wabakhamoloma khu Atochi, na atukhi, inze nderi anu isadaka. Isadaka, bandu banu shibenya isadaka? Bandu banu shibali nabo bakhutsirwe? Iwe nukhakutsirwe, lakhi inze mbe bakhutsirwe. Nangwangwa Atochi Robert, nduli Iseremi, na ndi na mang'ana manyikhi tawe. Inze nditsi hanu, bandumi nderi sadaka. Na lwa ndenya khuhana isadaka iyi, ndenya mbole pole sana khumusakhulu wetu. Amepigania uhuru wetu, tukae jinsi tulivyo. Amepigana, ameng'ang'ana na kina Onamu, wakina Maizi walikuweko, wakina Sekelo Kapunja, na huyu mzee alitaka tuone mbele. Khwinze ndukhi hanu, mbole pole. Na ndenya mbolere bandu banje. Kijana, nimeleta sadaka. Kimya. Ndukhi hanu, ndenya mbolere bandu bali hanu. Musakhulu khuli uyu uruliho, nakhubetsanga bibuli. Mwibuli wowo naruliho, khuli musakhulu aruliho, nakhuyanzira alekhe mama. Musatsa iwe niwenya khumwakhu mama wo tsisendi ukhareba mukhali wo mba. Mukhali alakhuborera ling'ori mpaka yenzi chibaswa. Mama ni mama, bashere bikhala abo ne bali Miluya. Wa mama ni wa mama. Bashere bachinjira khali mama simulwere mpaka bahirira mwana. Mama ni mama. Wa mama wetu hoye! Nani anapinga? Asante sana. Hiyo ni permission granted. Shera babola mbola kukabili. Mwisho, mwisho, undumi anu ni mukhaye. Mukhaye na undumi anu ndere rambirambi, ambani sadaka yeye. Balanga mukhaye uyu, Mama Kambi Beatrice Adakala. Ambolere ndere silingi 5,000 ano. Bandu banje nuyindula tsimoni mbisa khumundu ole tsisendi. Si huyu mama amefanya vizuri? Ndenya mbole bandu Baluya, Batiriki na Balokoli. Wakati ni sasa. Tuungane tuwe kitu kimoja. Mulokoli nuloli Mutiriki umanyi uloli khotso wo. Mutiriki nuloli Mulokoli umanyi uloli mama wowo senje. Khukumira na ing'ombe yubugavana lero khubachira hano. Khubira khwa Mbale, khutsana khwa Bibwari, khwayira bisako biosi, khuchenda khwa Mbale nikhwikhumberere. Raundi hii, watoto wetu turudi nyumbani. Ing'ombe ikhusinzira hano. Nabo khandi bikhumberera khulwa khutsa khwikhumberera. Sana muno nono, mbola kakore tawe, kola boyo yitse ngali khunjira yitsanga. Mwene abole.
Wazee wa Maragoli, hii tulikuwa tumesahau kuonyesha wazee wa Maragoli. Hii ndio kitu nilikuwa naongelea, simu yangu ilikuwa imezima. Na naomba tu wazee wa Maragoli, mimi naongea kama Mmaragoli, na ndio hii nataka msikize, si maneno yangu. Sawa sawa? Kidogo tafadhali. Tafadhali. Wewe nyamaza bwana, wewe tulia.
Haina mchukua.
Haya, kwa heshima ya overseer, wewe usinipigie kelele bwana. Mimi naheshimu. Tulia. Mimi naheshimu hapa overseer na kanisa peke yake na wazee wa Maragoli. Tafadhali, wewe usishautie Mbuku, ni MCA wetu. Hata wewe uongei hapa bwana.
Bas, bas, ruduchi. Halo? Halo? Gaduchi, gaduchi, gaduchi.
Pole kwa familia. Mimi kwa majina naitwa Councillor Boaz Amenje Majambe Muhati, nikiwa chairman wa Councillors Forum Vihiga County. Kwa hivyo nasema kwa niaba ya councillors, nasema pole. Pole sana, sababu tumekuwa na yeye. Lakini kabla sijaendelea kidogo, naomba tu councillors wenzangu wale wamefika hapa, tafadhali kujeni tu dakika moja watu wamuone. Sababu hawa ndio waanzilishi tulikuwanga, walikuwa wanachukua tu area MP na councillor na president. Kwa hivyo na si, hello? Hello? Basi, wacha mwenzangu aongee kwanza ndio. Mwenzangu Wameongea hapa, ona hata vile kwa sababu kunafanana. Tafadhali hiyo send off na pension tunaomba, hata MPs walikuwa wanatengeneza yao. Kwa hivyo Mwami Gimose,
Ku mambo mengi, wala bashere balambiriza khula balambiriza ndionio, umanyi inzukha yakhatukha khumwoyo. Na saa nazo zimeenda. Shainze ndenya nzitse very short, bashere ba muli anu. Ndenya mumburitse bulayi sana. Muloli Boku nabolanga ninze liaison officer mu serikali ya Ottichilo mu county ya Vihiga. Lakini ndenya mbolere bandu ba Hamisi na basakhulu Balokoli bamwikhale aho. Shisoko shubugavana 2027, numuyanza soko esho shitsa khu Itirichi, shitsa khu Hamisi, Mheshimiwa Gimose. Yule bulakho businjira bwe MP tawe. Wewe tungesema wewe ukuwe gavana, lakini kwa sababu mahali penye uko, sisi hatuna shida. Ne ndenya mbole bandu bali anu, bandu Banyole, izambizirane Banyole, Boku yamanyi. Banyole nibitsa ano khulwa khutsa khwenya khurula anu, balere sadaka, mubukule sadaka, mukhongote makhobi, mubabore mulipa amateni. Baso Banyole babukule buseneta, Banyole babukule bugavana, Banyole babukule busipika, khandi babola khandi khubakele khutsa khu, kweli bashere munye, munye mwayibulakho tawe? Munye mwayibula? Wakanyage kubwa kubwa waende. Sambe Nyasaye amulinde. Undumi anu bamulanga Mama Janet Ominde, ambere tsisilingi 10,000, bole mukitsi kuno pole. Alabola nindukhanu, bana mirembe cheche. Mupoka mirembe cheche. Sambe Nyasaye amulinde.
Asante.
Kwa kufanya mambo yetu. Na nyinga ya mundu yabola matimaya yanyola kitabu, simwakabilora. Kumbabola, kali munyinga yale Yesu kali madinyu ndi, kandi kolola madinyu nandi nyinga hii. Ndenya mbabole ndi, kitu ya kwanza, sisi jamii ya watu ambayo inaishi na ulemavu, kama mwakilishi wao, najua mzee. Nilijua mzee from 1978 wakiwa na mzee Amani, mzee Ambani, niliwaona hao wazee wakitembea sehemu hii ya Nyang'ori. Mzee amekuwa kiongozi wa Nyang'ori from here, from Gamale, jamii ya watu ambao wanaishi na ulemavu. Nashukuru Mheshimiwa Gimose kwa kutupa nafasi kama watu ambao wanaishi na ulemavu. Na kiongozi ambaye anatambua sekta zote, ndiye anatakana apatiwe nafasi ya kuongoza. Mzee wetu, tunakupa nafasi utuongoze, upange Hamisi hii, tupate sehemu za uwakilishi mbili. Mwisho, nataka niwaambie, sisi pia jamii ya watu ambao tunaishi na ulemavu, tunahitaji kuwa kwa uongozi wa governorship ya Vihiga. Na tutasupport kijana wetu Janet Ominde kwa kupitia kwa three third gender, vijana, walemavu na
Nzula mbugani kandi ngubindumba. Nachigira Nyasaye inanza, kandi ngora muyinzi gwa mundu anembe. Kusira bende baya. Bwana Yesu asifiwe. Umundu aruga asande kaka ni chai. Kuchilingane. Ndakuza mkeka tofauti, mbe nende sadaka silingi 5,000. Na tochi akabola hene, wainuli miboni mbarabara, mondo 5,000 kweli? Kunda akoleta, na ningi kuhana bole bwa boli, muleke mbinuli kwe muli kidogo. Mukigulu mwitimu, abandu batuli Julemesi, bamama bitu, mwama na ndamenya ndahongera kubola. Hango hano, kali kuchaja lisimu, bwali budinyu. Chigira isitima za kuza hano ni budinyu. Ndakabula chifu ibanja naboli misala bahana wabiri sitima bura bubelo. Hambula, gahali nukwakosera bwa. Isabwa, nobe uguga wange. Akinujo kokonere bulayi. Mbula yatula kuza kayeko kuza mutende, tere witinu, konori stima, no konori barabara. Sinaona baya. Hakuna haja. Ibuli haja. Kobena mama hango, nagenda osubira bene mbere banunune. Lwaikala hasi, ungole mama mbe mbere, abola mbere kinumba. Hakuna hele tulunji. Ni bulayi kweli? Kwenyanga kunyole abimili betu Kigulu imu, abimili bakugana, enzo ze barabara. Kulabula kubona banyene betu bandimi. Isaba yaradukena n'umudoga.
Niningira mu county munembola gavana ha vijana ibudget. Nabukula ibudget ya vijana, nabika ku kindu cha balanga Vihiga Youth Anthem. Ndi abandu bimbi lwimbo lwi Vihiga.
Ndamanya ndali mstari wa mbele ku bandu bakora maandamano kuhusu anthem, niba warondela. Nikigira mbenza ikaunti litili kuhenza abana badali dawe. Nicho kigira abagotera mu marwa chief. So chief, nimukora ndio, make sure mwakukwa an alternative place, mukuhe kindu cha kukora. Lakini MCA, yani kutangira asubuhi niduka jioni saa 10, mwakubadula mandazi gizi milioni 5 wasipeka mba ibe wali kudale. Lakini nambore girigari no mbore nomburi kobora nobe n'abana babiri, mwana mula yizye agime undi mwana mula isukari abe kumunwa abora uyu ndakomba isukari nabo wababora akomba ura nohenza munwa azamura akora mwe mwe kalinze bana babiri aba bakomba kina isukari. Ku bana bene aba babe mu senate, senator na gavana bose bakomba isukari n'abantu bibiri. Lakini shida yitu Baragoli ni kunye bene lwikura midukima kusingire bandu 10 nimusinge yamma.
Banyore wera tochi na wengine wanatasiminyiramba bwana leka mbola bandu.
Leka mbola mang'ana mwaza mutasingirihana manya kali bakere babere mu badeka batule bonore notona kubona kuchukiye banore kubachukiraki. Adui wa Maragoli ni Maragoli mwenyewe. Maragoli wanasimama wengi wanaharibu kura na banore kuli basingiri bingi bahambanaza ku mundu mula. Ize singira hano kigira kai ndi muri akunduma bora kukai bora kwindi muri mwayanza wanasiasa mwena manager dawe. Shetani yaziba mune mwayanza wanasiasa mwena manager dawe. Mundu mukulu kumukunga atie mulitana Yesu liswa. Lero muzi muchagule ku manager no muchagule ku kai no bori ku kai kui kai kai kwindi muri bori ku kai kwindi muri Esada kaindi mwinze bwana kaniba nziera kusyanga mna umawa bula abekwenda.
Mzee nilimjua na nilimjua kando, na kijana yake ako hapa, anaitwa James kama mimi, James Sabwa. Nilimjua kitambo sana. Huyu tulifanya naye kazi miaka ya early 90s huko. Ningilizo mundu mung'ele surudanga. Na nimekuja hapa kwa sababu kumpoteza mzazi ni kitu kigumu sana. Kwa hivyo James pamoja na jamii yote mbora pole. Wachungaji wako hapa, wawasali risala mudine. Akumsakulu akole, ninyi muendelee. Nitakuwa mfupi wa maneno. Nendo la ene lao ndio kulisa mmanyi. 2022 James Babila Ndeda ndasingira wa senator muno. Na mimi nashukuru sana watu wa area hii mlinipatia kura kama zote. Hiyo kura najua nilipita na uzi gihuzu zichazi anikikara kunikiza na Josiah ndio. Raundi hii 2027 James Babila Ndeda ako hai na naomba Mungu atuweke hai. Naangalia hiyo kiti ya Senate. Mimi nawaambia hivi. Unaona nzimu Senate hakuna pesa itapotea. Nitaenda nitafuta pesa kutoka huko juu. Naenda niza kumamwa lusunga mang'ondo garaza. Na ikifika hapa county nakwambia haitatoka hata shilingi moja. Yule atajaribu kuguza nitafunga. Na hapo habandu. Bana wetu. Wakati unakuja nitakuja tutembee pamoja. Zize komorome, korome vile tutaleta hii kiti nyumbani. Si ndio ndio da? Woli kubabila. Ndeda. Ndeda. Uibili wala babila. Mundu wa babila ula no. Sande na saba gasi.
Sande, naendelea Babila no. Sande subira na kumara nande. Mmeona Mwembe. Mmeona Mtabe, is it Mtabe B ama ni wapi? Hizo ziko. Hajatusahau tambua. Kwa hivyo labda wale wanaongea hamjaangalia, lakini jueni kwamba Mheshimiwa Gimose ameweka mipango hiyo kwa stima. Na pesa ya serikali haikuji safari moja. Hii pesa haiko kwa mfuko ya Mheshimiwa Gimose mpaka aweke budget. Si kama ndio? Kwa hiyo watu wengi mtemezi mwahandika mita, hivi karibuni mnaenda kuona miti. Sio ati mamore misara atie wakomoma ya hadare. Misali jajiwe mipango. Si namna hivyo? Jambo la pili, mheshimiwa, Unajua mambo ya bursary sisi tulinyang'anywa. Na umejaribu sana kwa sababu mimi nilikuwa nakusaidia wakati county ilikuwa inatupatia bursary. Unajua bursary itoke hapa mpaka Muhudu izunguke ila ndinanga kweli. Bado vitambua kweli mambo nore bosi. Saa zingine tuhurumiane, lakini nashukuru Rais wa Kenya amesema turudishiwe pesa hizo na tunaenda kuweka kwa budget in the coming financial year, tutapatia watoto wetu bursary. Jambo lingine kwamba barabara ambazo mnaongelelea, barabara zote ziakuoneka gabe ndio kweli ziakuoneka udamano sana. Barabara hii Kiptemesi nanga ndonda mwanja gura tukutanga, hiyo ndio barabara ilikuwa ya kwanza mimi kufungua. Sasa hizi ndizi kweli zindagende kweli oroba karuno ibura niko mugamba ya kuoneka. Ukitengeneza kesho, kesho kutwa mvua ikinyesha imeenda. Na mnajua hii area yetu vile ilivyo. Kwa hivyo hizo ambazo mnasema pia tumeziweka kwa mipango. Mwaka huu kuna barabara kadhaa tunaenda kutengeneza. Barabara ya Karandini iko kwa mpango. Barabara ya Salide Mwaya iko kwa mpango. Barabara ya Mutari kwenda kule Kimaragwa iko kwa mpango. Na zingine mpaka kule Kabilori na Kamalenga. Kwa hivyo ni muda tu kidogo mtaona tukifanya. Si namna hivyo? Kwa hiyo kuweni tu patient, kabla ya wakati huo mnasema hizo barabara tutakuwa tumetengeneza. Yeah, I have said. Nimesema hakuna nembo la jiro na no mbaya yeye kande ila kumbikira mpango. Kwa hivyo mbe patient wako naone budget, hii barabara tutakuja kutengeneza. Si namna hiyo? Ni pole pole kwa sababu hii pesa haiko kwa mfuko yetu. Jambo la mwisho, hii giveaway nimenunua shamba hapa county government kupitia kwa pesa ambazo nimepewa na gavana wetu Ottichilo. Shamba ya hii ya giveaway ya shule nimeinunua. Sasa nataka kutafuta trakta ikuje ing'oe hiyo mawe, watoto wakuwe na mahali pa kucheza. Hata kama ni watoto wetu ambao wako na special, si wake na mkikuti kanisa ndio bora. So hiyo mipangilio tuko nayo. Pamoja na zingine ya kufungua hiyo social hall ambayo tumejenga hapa, watu wa Kibigoi nimeweka pesa ya kufungua sasa hiyo hospitali. Hivi karibuni tunaenda kufungua hiyo hospitali na mengine na mengine. Kwa hivyo ni muda kidogo tu wako za siasa na mlembo lembora wako raiki kwako raiki ndio. Na wale wa mwenda zindebe. Hata nyinyi simuonyeshe kwa pia example. Niwa sababu ya kuza yana wena ukanzola. Kuzi wao itulize kwa ralomba kidogo kidogo bora bacheta kolomba kandilaka na ukanzola no kwa MCA sio ndio. Biwa webi kingo be makono mene bwa na kwa mtu hai. Unataka kumanya watu by example, si namna hiyo? Ukitaka kushindana na Mboku, wewe kuja uanze na yako. Ndio tujue pia wewe unatosha. Lakini kuongea ongea hapa mambo mengine mimi siwezi jibu wale ambao wanataka UMCA. Nimejibu Jiwe, nimemjibu kwa sababu wewe yake kwa MCA. Lakini ukipoteza kwa MCA kwa maana na ngujibe, kuma ngujibe. Utako linda uoze na ngosala sana 2032 Otondo utakuwa uko sawa, utakuja kuchukua hiyo kiti. Na wale wengine, sema hivyo. Kwa sababu kuja polepole, hiyo mambo ya matusi kwa mitandao wachana nayo. Ukiwacha hiyo matusi, mimi na hata 2032 mimi nitasema hakuna kijana mwingine ni Otondo. Lakini hiyo matusi kama bado uko nayo, au ukitawatawa. Sio ndio? Mambo ya mwisho, mambo ya anthem ambayo mmeongea hapa, kijana umeongea mambo ya national anthem. Hiyo pesa tulitoa kwa budget, hakuna. Hii pesa nyingine mnaongea 5 million. Ai bado we. 5 million kabisa, jibu la 5 million. Makila na mkewa hai bado. Hiyo ilikuwa audit query ya executive. Na juzi mimi nimetoa press statement ya kusema executive waseme mahali hiyo 5 million ilienda. Mimi ni majority leader, nilikuwa organizing chairman wa function hiyo. We never saw that 5 million. Hiyo executive wabebe msalaba yao, na nimesema uchunguzi ifanyike. Hiyo milioni 5 ibainike nani alikula. Lakini kusema MCAs kwa Afrika manda sikuda kayo bwana, mko sema abuza bwana. Hiyo pesa hatukuiona. Namna hiyo. Hiyo ilikuwa ni mambo ya uongo. Wazee wa Maragoli na waheshimu sana. Mmetoa mmehifadhi mila ya matamaduni na mliheshimu huyu mzee sana wakati amekuwa kansela, na mlimpatia uongozi wake bora na mkauheshimu. Kwa hivyo nawaheshimu sana wazee wa Maragoli. Mambo mangana kumu ngo hala gura naga kwa mama na mnegara gara na kubiri kwa mamondo budget na kolesa komeda kiwanja chini cha Maragoli. Sika benjo. Noko mambo kokola bora baba ndo. Nimaliza ninza kuikara. Mangana gandika beho gekoreka Mkenya. Na vijana na msisikize. Kuna kazi kwa mitandao wanatangaza kwamba kuna kazi kule Russia. Na vijana wetu wanadanganywa wakiona babora wena watchman silingi 200,000. Wena kuogiza bila indo kuogiza mundu mumba 200,000. Kazi ya kushona 200,000. Hiyo ni mshahara imewekwa.
Alafu vijana wetu wana apply hiyo kazi. Wakisha, alafu wanapewa mpaka na passport ya kwenda mpaka ng'ambo. Ukishafika kule Russia, unaambiwa na unadanganywa hapa Kenya, unawekewa milioni 1 kwa akaunti yako. Wewe unaangalia akaunti yako ni milioni ndala ya kuingia. Nokeri kuzia igazi ya obora, ai, kuningia na knowledge. Unakimbia huko. Rudi ukayo, wanakubadilishia, wanakuambia enda pale. Ukienda pale wanakuambia chukua hiyo, unachukua bunduki. Unaenda kwa vita. Russia inapigana na Ukraine. Vijana wetu wengi wameenda huko na wamepotea. Hawajarudi mpaka sasa. Mmoja vijana vyetu, mkiona advertisement kama hiyo ya kuwadanganya, msiapply. Ndio Kenya iko kuna umaskini na kuna vijana wengi wamesoma na hawana kazi, lakini when the deal is too good, si namna hiyo. Vijana wetu tafadhali muangalie hiyo maneno, inaharibu, inaumiza maisha yenu na kadhalika. Maragoli, kulinda kuona tunapambana na Mheshimiwa Gimose na shirikiana naye vizuri sana kwa kazi ambayo tunafanya na yeye. Na mimi Mheshimiwa Gimose natembea naye garaha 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 garaha, si ndio? Awenaka na mamunkono. Naona kwa na tuonyeza hasi na hindi ningwa. Ngoko. Naona ndio nako muda naona nori kumba mheshimiwa. Na ndira juzi mbiru. Vile navyoambia hawa vijana wengine kwa saa hii labda 2032, lakini kuwene muna ndaki mnakuja kwenda kujigazi ile. Kila izinde nanga kwa kuli mnakola kwa roho hizi dai. Sikawe ndio. Mheshimiwa Charles Gimose, Mheshimiwa mbunge wa Hamisi, karibu sana utoe rambirambi yako. Lazima basi Mheshimiwa Kilondo Stadium. This mweri wa kabiri. Kuko akabayo na Mheshimiwa Musalia Mudavadi na gavana na viongozi wengine. Sisi tulitoa 30 million kwa bajeti yetu na Mheshimiwa Kagesi akaongeza 15 million. 45 million tucompensate wale watu, tuweke nini? Tuweke stadium. Kadhalika mnaona Igambogi esogoli bumbaka. Bakumbakira zinyumba zileke Londo ila. Si serikali imetujali raundi jameni. Kwa hivyo mbone Mheshimiwa Musalia Mudavadi mombezi mabasi mame mkutano gugu ibodare naguranga mmaliga ga Kanzola Sagwa. Nandeba Kanzola Sagwa yakukuza. Nimbola yes, Kanzola Sagwa yakukuza. Nambola oh, wale family pole kulikuza ya Mheshimiwa Kanzola Sagwa. Na namba isadaka yeye 20,000. Nambola shila wabole pole. Akoli bulayi. Nakani nembola gavana nziza mmaliga ga Kanzola wakula. Gavana kana namba 5,000. Sikabe ndio. Kana nembola Musiega nziza mmaliga county attorney. Nziza mmaliga ga Kanzola Sagwa nabo naye ndamana mwana wenda mukola kukesi simani mwana keda. Ola 2,000 bashile. Buli bula bandu babaya. Kuna hindi mende kuzyange zibaga. Baya manga kwa bibi. Sembe mushomi mulai. Mheshimiwa Charles Gimose, karibu sana.
Familia ya mwenda zake, kanisa letu takatifu la PAG Kenya, wazee wa tamaduni, washomi bosi na ukoo, hamjambo? Hamjambo tena? Halo, nitachukua muda mfupi sana kuongea maneno machache kuhusu huyu mzee. This man lying there aliniingiza mimi kwa siasa. Alikuja kwa ofisi yangu Eldoret na mzee mwingine anaitwa Agemi na Chegero na mzee mwingine anaitwa Kitunguru na mzee mwingine anaitwa. Wakati nimesikia ametoweka, nimesikia uchungu sana, kwa sababu yeye ndiye ameniingiza kwa siasa and he has left me in the muddy waters of politics. Hii siasa ni tamu na tena ni chungu na inauma, si mchezo. Sasa mzee, to request you to speak to me in depth, to remind me of the past and to guide me the way forward. It has not been easy. Mzee alikuwa mkali, is no nonsense man. This mzee is no nonsense. Anasema maneno kama yalivyo. Yeye hata nilikuwa naogopa yeye sana. Hata siku moja akaniambia, akaniuliza, wewe ni Mnandi ama wewe ni Maragoli? Nikamwambia mimi ni nao ndio. Lakini alinifanyia kampeni, ametoweka, lakini ameniwacha kwa kiti.
I'm doing my third term in parliament. This is a wonderful man. The family, I pray for you, and I think you'll be all right. Uzuri namwacha kama mko miaka ya kutosha ya kupigania hii kiti kurudisha. Hand over, barangani. Hand over karani. Nje melala. So come up. Come up. Kila mara mimi nimesema hivi, sitaki kuongea siasa kwa matanga, lakini kwa sababu nimeguza kidogo, wacha nijibu kidogo. Stima ilikuwa ngumu sana kupatikana katika area hii, lakini mimi nimetengeneza. I'm the member of the Energy Committee in Parliament and I'm the vice chairman. That's why now we are getting the reward. If you are not a member of any youth committee anywhere, you don't get anywhere. Sasa mimi nimepewa, na mimi nimeenda kwa sana nyumbani kwake. I went there. Nimetuma watu huko. Alikuwa off guard, off the nini, off the tip of the extension of power. Nimemtengenezea mpaka kwa nyumba yake. Miti inakuja next week or next week but one. Because we have Kaminori, it is taken care of. Cheptemes is taken care of. Mwembe hapa is taken care of. Kamunyunyu, is it Kamunyunyu? Kamunyunyu is somewhere here. Kimunyunyu. Hapa kwa nani? Kwa Mama Haragwa. There is going to be power. Nini, Kitambazi, there is going to be power. I'm going to like this place. And I will make sure that Tambua location and any other location in this constituency is well done in terms of power supply. I will not discriminate anybody. I have put here, I have been given about 16 high mast, high mast, floodlight. Nimeweka mmoja hapa Muhaya, nimeweka moja Kinu, tunaweza kuweka Isaide. Street lights are going to come from hapo Jebrok mpaka kwa Sena nyumbani. Na hizo street lights ni za solar. Hakuna mtu atalipa, ni za solar. So let's be fair with other people. When you talk about things that are not there, you don't know, ask. And Jeff says we have put floodlight. Munzanzi, we have put floodlight. Gambogi, we have put floodlight. The solar. And if you steal solar light, if you steal, the way kuna watu wengine wanaenda wanachokora chokora. We have put coordinates on those floodlights. We shall trace you up to your house. If you steal, if you take one, we shall trace you up to your house. And we shall take you, utaenda korokoroni, ukae huko mpaka siku ile tutapata street light nyingine. Now, there is, in this constituency we have been behind in terms of power and in terms of education. Tumekuwa nyuma sana. Lakini for the first time in history, we have started leading the county of Vihiga in education. We were number one with a very high ranking mark kwa maneno ya education. Our schools did very well. And I gave them enough bursary. Ya haikuwa enough, lakini we gave enough bursary. Kibarakwa imefanya vizuri. Sunday Godi amefanya vizuri, Goibei imefanya vizuri, Singoi imefanya vizuri, Kaimosi imefanya vizuri, Nyangori imefanya vizuri. We have done very well in education, and I want to ensure that we maintain the standard. I want to say thank you and kudos to teachers of this constituency. Mungu ambariki wale walimu, mmefanya kazi mzuri. Barabara, we have negotiated. I have negotiated Jebrok Hamisi Road. Na kwa sababu inapita kwangu, nimenegotiate pia Munzazi Banja Road. But I put priority on this Jebrok Hamisi Road.
His Excellency the President has assured me he's coming to talk about it when he comes to open the market, that that road will be tarmac and we shall have the same tarmac going up to Kilitu in the future. So those who are complaining about the road, complain for a short while. Continue complaining so that I can work hard. About Maragoli, wazee wa Maragoli, you are doing a good job. Asante sana kwa kazi mnafanya.
Mutavi.
Mimi nimetengenezea nyinyi kiwanja hapo Iweye, 1 acre, free of charge.
Village, yeah.
Mfanyie huko tabia zenu, maneno yenu ya kitamaduni, so that msiende kwa shule kufanyia huko something tradition. So I'm giving you 1 acre. I'm going to give you a title deed in the next few days. I've applied for a title deed in the name of Maragoli culture. Hapo Iweye, 1 acre. Mfanyie kazi huko. Sawa sawa. And it's because I recognize what you are doing for the people in this county. Malum batsa kumwe. This is what is there. We have passed the law. The law has passed.
Nakam.
This time, we are budgeting for the village elders, and they will get at least 2,000 to 3,000 senior malum per month until we finish it in that category. So that is my information. The money is not from me, it's from government. Mwisho, mimi siwachi kiti mpaka nyinyi wenyewe mnitoe 2032. I will do one last term. I'm going to do one last term, if you allow me. If you allow me, I'll do one last term and retire with His Excellency the President in two terms. You know the President, we are saying two terms. And we shall support him for two terms. When he retires, I also retire. That is the best way to do this politics. But to say that I will leave it for you, we are watu 15 tunataka hii kiti. Mimi I'm standing. I'm sitting, I'm not standing. Kololi anasimama. Mimi I'm sitting, si ndio? Those who are standing should look for the seat. Mimi nimenichagua niko kwa kiti. Sasa hata niombe kura ya nini? Nitaomba wakati the seat will be declared vacant. Saa hii hakuna haja. Saa hii mimi nikae tu, nifanye kazi, tukule mchele, tukule nini? Tuendelee mbele. Bwana asifiwe. Kolo, kuja, kuja, kuja naomba kura.
Mwamigire. Kanisa tukufu la PAG likiongozwa na overseer rafiki yangu, jamii ambayo imefiwa ya former councillor na wananchi wa area hii pamoja na wazee wa Maragoli, nasema Bwana Yesu asifiwe. Bandu bitu sheri mirembe, mirembe cha Yesu. Mimi ndio naitwa Kolo, MCA wa Bati. Mimi nimefika hapa kusema pole kwa familia. Mimi sijakuja siasa, hata mimi bado niko sitting. Mimi ni MCA. Sasa natafuta tu promotion, lakini mimi niko sitting. Wala uko standing, sijui ndio kina nani hao. Nataka kujua hiyo watu. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa mimi nimesema pole kwa familia, sadaka yangu shilingi 10,000, sijui nitampa nani. Solomon. Solomon nitapewa sadaka yangu. Manake mimi ni MCA, ni mzee alikuwa kansela. Walikuwa nasi wakati ile babangu alikuwa anasimama, alikuwa anaitwa Ayubu Erastus, lakini hakufaulu. Alihangaika miaka mingi kama Gimose. Lakini wakati mimi nilikuja nikachukua. Sasa nimeshikilia hiyo maneno, lakini sasa nimekaa class 1 sana mpaka miaka 10 imeisha. Mimi sasa sitaki kurudia class 1. Sijui nitafute promotion. Nyinyi mnasema tutafute promotion. Wanatambua mnasema nitafute promotion. Oh. Mimi nimeshukuru nyinyi mmewekelea mimi mkono. Mimi nitatafuta kiti kwa unyenyekevu, mimi sitatusi mtu. Mimi naheshimu Mheshimiwa Mzee Gimose. Yeye ndiye alifanya mimi nikawa vile niko hivi. Vijana nataka mjue hiyo. Mheshimiwa Gimose ako na heshima yangu kubwa sana. Manake alinipa kazi ya CDF nikiwa mtoto mdogo. Akanikuza nikakuwa MCA, tukakuwa na Ford Kenya. Sisi tulikuwa Ford Kenya, mimi na Gimose peke yake hapa Vihiga 2017. Sasa 2022 tukagawana barabara. Yeye akaenda kwa Kenya Kwanza, mimi nikabaki na baba. Sasa baba alikufa. Sisi tunalia, tunaomboleza. Sasa sisi wote tena tumejipata njia moja na yeye. Sasa tuko kwa two term ya Ruto. Na mimi naombea Mheshimiwa Gimose maisha marefu sana, uzidi kunifunza. Wewe nakunyenyekea na kuinamira. Wewe unanifunza kupita, hujai nifunza kuanguka. Mungu akubariki sana. Nyasaye abariki koi. Lakini wale wazee wa Maragoli, mimi napea nyinyi kitu. Nimeona mmevaa kofia. Sasa nataka mkubwa wenu achukue pia shilingi 10,000 apate kitu. Si ndio? Nekona akikuja mahali mkiona matanga ikiisha, mimi natembea na nyinyi polepole, pia wamama wapate sukari. Sawa sawa. Wamama hai. Mumesema Kona apate promotion. Mumesema apate promotion. Hebu nione kwa mikono jameni. Nyasaye abariki koi.
Hii ni yangu. Halo. Asante sana. Asante sana. Secondary school. Bursary za secondary school. Mtaanza kupata forms this Friday. Maana watoto wenu wafanye nini wasome.
Tafadhali. Tafadhali.
Alafu utasema hiyo maneno ya bursary. Nimesema bursary ya secondary school.
Yes.
Unajua watu wengine hawasikizi maneno alafu anakuja kusema sikuona form. Fomu za bursary za secondary school zinatolewa wiki hii. Watu watatembea humu humu na kupeana bursary ya secondary school. Hiyo pesa tumepata na iko kwa account. Watoto wasome na waendelee. Sawa sawa? Mungu awabariki.
Asante.